Huu ni msafara wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe ukiwasili katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita tayari kwa kujumuika na wanageita katika jukwaa la fursa za biashara utakaoenda kufanyika kesho katika ukumbi wa Gedeko uliopo halmashauri ya mji wa Geita. Jukwaa hili ambalo linaandaliwa baina ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita kwa kushirikiana na wachapishaji na waandaaji wa magazeti ya serikali, yani TSN, ambao wanachapisha magazeti ya Daily News, Habari Leo pamoja na Spoti Leo, linafanyika mkoani Geita ili kuibua fursa mbalimbali za kiuwekezaji zilizopo katika mkoa huu. Dr. Mwakyembe pia alitumia wasaa huu kuzungumza na wanahabari na kufafanua juu ya kile kinachozungumzwa kuhusiana na maamuzi ya serikali kuvifungia baadhi ya ving'amuzi nchini.
Amua kutoka kwenye mfumo wa analogia kuingia kwenye mfumo wa dijitali mwaka 2010. Serikali iliweka msimamo kwamba kwa sababu katiba yetu ibara ya 18 inasisitiza haki ya mtu kupata taarifa. Hii ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo katika kumhamisha huyu mtu kutoka kwenye mfumo ambao ulikuwa mzuri sana kuja kwenye mfumo ambao usikivu muonekano wa picha unakuwa mzuri, sasa usiwe mzigo sasa mpya kwa mwananchi kuanza kulipia hiyo huduma ambayo huko mwanzo alikuwa hailipi. Kwa sababu tu unaenda Kariakoo unapata kale kaantena kale kamoja au vingine vilikuwa viwili hivi mapacha, unaweka chumbani kwako unaona, pamoja na kwamba chenga zilikuwa nyingi sana, lakini unaona, unasikia. Lakini ukishanunua kale kaantena imetosha. Sasa leo tunahamia kwenye dijitali, basi wananchi kwanza kulipia. Tukasema sasa tutafanya mabadiliko. Kwa hiyo sheria yetu iko wazi sana. Kwa mara ya kwanza tukatenganisha kazi ya kutengeneza vipindi, kutengeneza maudhui na kazi ya kurusha matangazo. Kwa hiyo ITV, TBC, Star TV na kadhalika, hizi chaneli mnazoziona, hawa kazi yao kubwa ni kutengeneza maudhui, ni kutengeneza vipindi. Wakishamaliza vinakabidhiwa kwa hawa sasa wanaorusha matangazo. Wanaorusha matangazo wako makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao watarusha matangazo au vipindi ambavyo vimeandaliwa na hizo chaneli za umma. Maana kuna chaneli za umma na chaneli ambazo ni za kulipia. Sasa na chaneli hizi za umma wanajua kabisa leseni yao hairuhusu kumchaji mwananchi. Mwananchi ataona bure hizo chaneli ya umma. Sasa hawa wanaorusha wanalielewa hilo. Lakini pili, kwa sababu hizi chaneli zinamlenga Mtanzania, lazima maudhui yake wanaotengeneza yawe ya Kitanzania. Kwa hiyo mitambo yote ya urushaji lazima imesimikwa hapa nchini. Tuwe na control. Kila nchi inafanya hivyo. Lakini vile vile TBC lazima ionekane pamoja na channel zingine ambazo za umma. Sasa kuna kundi la pili. Maana unajua ukija wewe unaomba, unaangalia, mimi nadhani hii mfumo huu wa biashara unanifaa. Sasa kuna mfumo wa pili wa wenzetu wanaorusha matangazo kwa chaneli za kulipia, ndio wa Azam, ZUKU, Dstv. Wao mitambo yao yote haiko nchini, iko nje ya nchi. Wanawasiliana na Tanzania tu hapa kwa njia ya satellite. Azam wako Mauritius, ndio makao yao makubwa. Dstv walikuwa South Africa, sasa wamehamia Dubai, ndio mitambo yao yote iko pale. ZUKU wako Kenya. Tofauti na hawa sasa Continental, Digitech na Basic Transmission ambao tunao hawa ndio wanarusha hizi loko, hizi chaneli za umma. Mitambo yao yote iko hapa, tunaita terrestrial. Lakini wanaweza kutumia njia mbili, ndio maana uwekezaji wao mkubwa kwamba watatumia hiyo, lakini wanaweza kutumia na satellite. Lakini yote sisi TCRA ina control 100%. Hawa wengine wa nje, kwa sababu hizi chaneli za umma za bure Mnazitoza pesa, mnakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari hapa sio bidhaa ya kumuuzia mwananchi, ni haki yake ya kikatiba. Mbona mnauza? Na kweli ukifika mwisho wa mwezi pamoja na kwamba nakuletea kipindi sijui British, sijui Super League, Premier League, na vyote vinazimwa pamoja na taarifa za habari za hapa na channel zetu zote.
Jioni, waziri huyu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo alipata fursa ya kutembelea na kuona baadhi ya shughuli zinazofanywa na vijana wajasiriamali katika mkoa huu wa Geita pamoja na bidhaa mbalimbali wanazozizalisha kwa ajili ya kukuza soko la ndani la nchi. Dr. Mwakyembe ambaye alionyesha kuridhishwa na ubunifu wa vijana katika mkoa huu wa Geita, aliwasisitiza vijana hao waendeleze ubunifu katika bidhaa zao wanazozalisha.